Tuna somo linalosema ukarimu kama njia mojawapo ya kubadilisha maisha yako. Ndio somo tutakaoenda nalo kwa siku hizi tatu. Ukarimu kama njia mojawapo ya kubadilisha maisha yako. Nimesema ni kama njia mojawapo. Njia ziko nyingi za kubadilisha maisha yako, lakini tunataka tuangalie tu njia moja tu ya ukarimu. Na lengo la somo letu mpaka tutakapofika mwisho, Mungu akitupa neema ya kufika mwisho, ni kutaka tu kuishi maisha ya ukarimu siku zote pasipo kuchoka na kuacha. Msisitizo, pasipo kuchoka na kuacha. Kuishi maisha ya ukarimu siku zote pasipo kuchoka na kuacha. Au kwa Kiswahili kizuri ni kwamba maisha ya ukarimu uwe ndio mfumo wako, mfumo wako. Lengo la pili, kuongeza ufahamu namna Mungu anavyotumia ukarimu wa mtu katika kubadilisha maisha ya huyo mtu. Kuongeza ufahamu. Tunajua unao ufahamu, lakini tunataka tuongeze ufahamu namna ambavyo Mungu anatumia ukarimu wa mtu katika kubadilisha maisha ya huyo mtu. Na mstari ambao tunaenda nao ni ule ambao tumepewa kwenye kalenda yetu, ndio mstari wa semina yetu, ni kutoka katika kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 9, ni mstari wa 6 mpaka wa 15. Lakini mimi au kwenye semina yetu tutaangalia mstari wa 6, wa 8, wa 9 na wa 11. Naomba nianze kusoma mstari wa 6. Anasema, lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoae kwa moyo mkunjufu. Mstari wa 8, na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema. Mstari wa 9, kama ilivyoandikwa, ametapanya amewapa maskini, haki yake yakaa milele. Na yeye ambaye mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula, atawapa mbegu za kupanda na kuzizidisha, naye atayaongeza mazao ya haki yenu. Mstari wa 11, mkitajirishwa katika vitu vyote, mpate kuwa na ukarimu wote, umpatiao Mungu shukrani kwa kazi yetu. Umpatiao Mungu shukrani kwa kazi yetu. Msisitizo nimesema tutaenda na ule mstari wa 6, wa 8, wa 9 na wa 11. Haina maana kwamba ile mistari mingine haina maana, hapana. Ndio ambao Roho Mtakatifu ametupa kwa ajili ya semina yetu. Na narudia kwamba kichwa chetu kinasema ukarimu kama njia moja wapo. Usije ukatoka hapa ukachukua kwamba ukarimu ndio njia peke yake itakayoweza kubadilisha maisha yako. Ni njia mojawapo tu. Ziko njia nyingi sana ambazo Mungu anazitumia kubadilisha maisha ya mtu. Na katika hiyo mistari mitatu, hiyo mistari minne ambayo tutakwenda nayo, nataka tuangalie mambo matatu. Tutakwenda kuangalia mambo matatu katika hiyo mistari. Mambo matatu ambayo ndio tutakwenda nayo siku zote hizo tatu. Leo tutaenda kuangalia jambo moja tu, ukarimu ni mbegu. Ukarimu ni mbegu. Ukarimu ni mbegu. Na tunaposema ukarimu ni mbegu, maana yake ni kwamba mstari wa 6 ndio tunaoanza nao, unaeleza vitu viwili. Cha kwanza unaeleza juu ya kiwango cha mtu kupanda mbegu. Apandaye haba atavuna haba. Ni kiwango, kiasi cha kupanda. Ukipanda mbegu chache utavuna mavuno machache. Ukipanda mbegu nyingi utavuna mavuno mengi. Sasa hicho ni kipengele cha kwanza cha mstari wa 6. Nataka tuende kwenye kile kipengele cha pili ambacho anasema ukipanda kwa ukarimu utavuna kwa ukarimu. Biblia ya Kiswahili inaeleza neno kwamba imeweka neno ukipanda kwa, imeweka neno kwa ukarimu utavuna kwa ukarimu. Ukichukua tafsiri ya Biblia ya Kiswahili inamaanisha kwamba ukarimu ni kama Njia mojawapo ya kupanda mbegu yako, kwamba unaenda shambani, unaenda kutumia njia ya ukarimu ili kuipanda hiyo mbegu yako. Lakini nikawa natazama Biblia zingine, wale ambao mna uwezo wa kusoma na tafsiri za Biblia zingine, Biblia karibu nyingi za Kiingereza, nyingi za Kiingereza hawajaweka neno kwa. Wamesema kwamba ukipanda ukarimu utavuna ukarimu. Ni tofauti na Kiswahili. Kiswahili wametumia kwa akimaanisha kwamba ni njia mojawapo, ni namna ya kupanda mbegu. Lakini Biblia ya Kiingereza ukiangalia King James, Amplified na Biblia zingine hawajaweka neno kwa, hawajaweka neno by au with, wameweka tu utapanda ukarimu utavuna ukarimu. Na nikaenda mpaka kuangalia Biblia ambapo tafsiri nyingi za Biblia zimetoka, Biblia ya Kigiriki na yenyewe hajaweka neno kwa. Maana yake ni kwamba tukianza kwa tafsiri za Kiingereza na za Kigiriki, ukipanda ukarimu utavuna ukarimu. Kwa tafsiri hiyo inamaanisha kwamba ukarimu ni mbegu. Ukipanda mbegu inayoitwa ukarimu utavuna mavuno yanayoitwa ukarimu. Na ndio maana nimesema kwamba kipengele tunataka tuanze nacho ni kwamba ukarimu ni mbegu. Kwa tafsiri ya Biblia hizi zingine, ukarimu ni mbegu ambayo inaweza ikapandwa kidogo au inaweza ikapandwa nyingi. Ukiipanda kidogo utavuna kidogo, ukiipanda nyingi utavuna mengi. Kwa hiyo ukarimu kama ukarimu ni mbegu. Na tunaposema ukarimu, tutaanza kipengele cha ukarimu. Kwani ukarimu ni nini? Ukarimu ni moyo wa kutoa kwa upendo. Ni moyo wa kutoa kwa upendo. Maana ya pili, ukarimu ni moyo wa kutoa kwa hiari, kwa amani na uhuru bila kulazimishwa. Maana yake unaweza ukatoa, lakini ukilazimishwa, maana yake ndani yake hakuna ukarimu. Kwa ni kutoa kwa hiari, kwa amani na uhuru bila kulazimishwa. Na maana ya tatu ya ukarimu ni namna ya kuwatendea watu kwa hiari, kwa upendo na amani. Kuwatendea watu jambo kwa upendo, kwa amani na kwa hiari. Unapowatendea unalenga kuwatakia mema. Unaweza ukawatendea lakini usiwatakie mema, huo sio ukarimu. Kwa unapowatendea lakini mwisho wa kuwatendea kwao, hakikisha matunda au kusudi ulilolikusudia ndani yako ni kuwatakia mema. Na ninaomba niseme kwamba si kila tendo ambalo mtu analifanya kumfanyia mtu mwingine ni ukarimu. Si kila tendo unalomfanyia mtu mwingine ni ukarimu. Nikiwapa huyu mtakumbuka. Mnakumbuka kama sikosei ni mwaka jana mwishoni au katikati, sikumbuki mwezi, kwenye taarifa habari walitangaza kulikuwa na mtu mmoja maeneo ya Tandale alikuwa anakusanya watu wenye ulemavu kutoka mikoani, akishawakusanya anawapa mtu wa kuwaburuta, wanaombaomba mjini, alafu aliwapangishia chumba kwa wale wanaleta mavuno au wanaleta kile walichokiomba kwa yule mtu. Ukitazama huyu mtu anapoenda kuwachukua wale wenye ulemavu mkoani ni ukarimu kwa jicho la kawaida, lakini amelenga nini juu yao? Na wiki hii kama sikosei, Ijumaa iliyopita, pia watu sio mkarimu. Manake tunaposema ukarimu, Mungu anachotazama, unawatakia mema wale watu, unawatakia yaliyo mazuri wale watu. Ni rahisi sana kuonekana machoni pa watu kwamba we ni mkarimu, lakini mbele za Mungu, Mungu akaona kwamba hujafanya ukarimu wowote. Ni rahisi sana. Ni kwa nini nasema ni rahisi sana? Kwa sababu Mungu hatazami kile ulichokitoa. Mungu anatazama ule moyo na lengo la ule moyo unaotoa kile kitu. Kwa hiyo unaweza ukatoa mbele za watu tukapiga makofi tukasema huyu mtu ni mkarimu kweli, lakini Mungu yeye anachungulia moyo. Anapochungulia moyo anakuta ulivyotoa hukukusudia mema kwa ajili ya yule mtu, na kiwango ulichotoa yamkini sio vile kilivyokuwa kinatakiwa. Kwa hiyo Mungu, ukarimu mwingine unaweza ukaonekana ni ukarimu mbele za macho ya watu, lakini mbele za Mungu usiwe ni ukarimu. Na somo letu tunataka tuangalie ule ukarimu ambao hata Mungu anasema hakika huu ni ukarimu. Bwana Yesu asifiwe. Na ninasema hivi, ndio maana watu wengi wameshindwa kukirimu wengine, kwa sababu akijitazama anasema ninacho kidogo, sina cha kutoa. Ninacho kidogo, sina cha kutoa. Unapofika mahali pa kusema ninacho kidogo, Kikombe cha maji, kiwango cha chini, akimaanisha kwamba mimi sitazami ulichotoa, mimi natazama moyo. Mathayo 10:42 anasemaje? Yesu anasema mtu yoyote atakayemnywesha mmojawapo wa wadogo hawa kikombe cha maji baridi, nawaambia haitapotea bure. Kikombe cha maji ya baridi, manake kiwango cha chini kabisa cha kukirimu ni maji ya kunywa. Inatoka wapi roho ya kwamba mimi sina cha kumkirimu mtu? Ukishaona ndani yako hiyo roho imetokeza, maana yake swala sio kitu, swala hauna moyo wa ukarimu ndani yako, kwa sababu Mungu haangalii. Na Mungu siku zote anapomleta mtu kwako, ana uhakika unacho cha kumkirimu, unacho cha kumkirimu. Sasa shida inakuja kwa watu, tunapotazama huwa tunatazama vitu tulivyo navyo. Tumekutana na watu, unakutana na mtu ana uhitaji, wewe unaanza kujitazama una nini cha kutoa. Kumbuka unatakiwa utoe kikombe tu cha maji, na Mungu anapokuletea huyo mtu anajua kwamba unacho cha kumpa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tukisema kwamba kwa sababu Mithali 22 mstari wa 9, Mithali 22 mstari wa 9, Mithali 22 mstari wa 9, ngoja tuanzie hapo. Kwa nini siku hizi roho za watu kwa swala la ukarimu ni kama limepotea? Siku hizi ukarimu ni kama imekuwa ni historia, na hata unapofanya tendo la kukirimu watu wanakushangaa, unakuwa kama ni mtu mgeni katika mji huu. Mithali 22 mstari wa 9 unasema, mwenye jicho la ukarimu atabarikiwa, maana huwapa maskini chakula chake. Mwenye jicho la ukarimu, maana yake ni kwamba ukarimu umebeba jicho. Ukarimu una macho, ukarimu unaona, ukarimu unajua, unatambua. Na mwenye ukarimu anajua kabisa huyu ni mhitaji na huyu sio mhitaji. Shida sasa hivi, kwa nini tunashindwa kukirimu? Kwa sababu kila mtu anapomuona mhitaji anamuona ni tapeli. Kila mtu anayemwona mhitaji ni tapeli. Akipita, mfano umepanda daladala, unapomuona mtu anaomba kwenye daladala, huwa tunaongea sentensi gani? Wewe umekamilika viungo vyote, unaombaomba nini? Hawa ndio matapeli wenyewe. Wenye mnaoendesha magari yenu, akija ombaomba kwenye gari lako unapandisha kioo. Wewe huoni kama ni mhitaji. Wewe kinachotangulia kuonekana ndani yako ni nini? Utapeli. Nini? Ndani yako ukarimu umepotea. Ukarimu ndio unaokufanya uone kwamba huyo mtu ni mhitaji. Ndiyo, sina shida na sibishani na wewe. Nyakati hizi tunazoishi tu nyakati ambazo matapeli wamekuwa wengi. Matapeli wamevaa vazi la wahitaji. Kwa hiyo ni ngumu kutofautisha kati ya yupi tapeli na yupi ni mhitaji kweli kweli. Sikatai, na ndicho kilichotabiriwa kwenye kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 1 mpaka wa 5. Anasema nyakati za mwisho watu watakuwa ni wenye kujipenda wenyewe, watakuwa ni wabinafsi. Maana yake ikifika mahali pa kujipenda mwenyewe, hutamuona mwingine kwamba ni mhitaji. Kile unachokipata ni cha kwako peke yako, kile unachokipata ni cha kwako peke yako. Na nakubaliana na wewe, matapeli wapo. Ndio maana hata Yesu, tusome ile Mathayo 24 mstari wa 12. Mathayo 24 mstari wa 12. Yesu alisema kabisa kwenye ile Mathayo 24, nyakati za mwisho nini kitatokea? Na sisi tunaishi nyakati za mwisho. Na kwa nini tunasema tunaishi nyakati za mwisho? Nyakati za mwisho zilitabiriwa na Yoeli ya kwamba nyakati za mwisho Roho Mtakatifu atashuka. Maana yake kwa sababu sasa hivi kuna kutembea kwa Roho Mtakatifu, maana yake aliposhuka siku ya Pentekoste, sisi tuko nyakati za mwisho. Na hizi nyakati za mwisho Yesu alisema kwenye Mathayo 24 mstari wa 12, naomba nisome. Anasema hivi 12, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Samahani, nimesoma 13. Kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapungua. Kwa sababu ya kuongezeka, nataka udake neno, kwa sababu ya kuongezeka maasi. Nataka niungane na wewe. Huu utapeli unaouona barabarani ni shetani ameuongeza, akijua anataka kuzuia roho ya ukarimu isifanye kazi. Shetani hajakosea, Wasifanye ukarimu, na anajua parapanda itakapolia Yesu atagawanyisha kondoo na mbuzi. Sasa niwafanyeje wasiwe kondoo wawe mbuzi? Ninaongeza maasi. Hayo maasi yanapoongezeka, watu upendo unapungua, kwa sababu sijui wewe sasa hivi mtu akigonga mlangoni kwako akigonga, sidhani kama unamruhusu aingie moja kwa moja. Kinachoanza unataka aeleze shida zake pale mlangoni. Sina shida na wewe, ndivyo ilivyo, maasi yameongezeka. Na haya maasi, kumbuka mpendwa wangu, yanalenga kitu kimoja, kuua roho ya ukarimu ndani yako, ili kila unayemwona umuone tapeli, kila unayemwona unamwona huyu sio mhitaji, kila unayemwona umuone kwamba huyu anaigiza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mithali ametuambia mwenye jicho la ukarimu atabarikiwa. Kwa nini atabarikiwa? Maana huwapa maskini chakula chake. Maana yake katikati ya huu uovu, katikati ya huu uasi wa nyakati za mwisho, bado iko neema ya Mungu ya kuachilia jicho ambalo ndani ya ukarimu litatokea jicho ambalo litakusaidia kutofautisha kati ya tapeli na mhitaji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Mithali inasema? Maana yake ni kwamba usije ukafika siku ile kwamba Yesu, matapeli walikuwa wengi kuliko wahitaji. Yesu akasema, laiti kama ungekuwa mkarimu, ndani ya ukarimu lipo jicho langu lingekutofautisha kati ya tapeli na yule mhitaji wa kweli.
Amen, amen, amen.
Usivunjike moyo, mtu wa Mungu. Matapeli wapo, lakini liko jicho la Mungu litakalokuonyesha kwamba huyu ni mhitaji kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbuka tunauzungumzia ule Wakorinto wa pili sura ya 9, tunaanzia mstari wa 6. Tunachambua kwanza mstari wa 6 ambao anasema, lakini nasema apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Usipoteze uelekeo, tunaanza kwanza na huo mstari. Sasa nimesema Biblia zingine hazijaweka neno kwa, zimesema mbegu, nani, ukarimu ni mbegu mojawapo. Kwa hiyo tunasoma swala la ukarimu kama mbegu. Na kwa nini nataka tuingie kipengele kingine? Kwa nini watu siku hizi wengine ni wakarimu kweli, lakini hawaoni matunda ya ukarimu wao? Kwa sababu wamesema ukipanda ukarimu utavuna ukarimu. Jamani, ukienda kupanda mahindi utavuna mpunga? Ulichokipanda ndicho unacho. Manake kama umepanda ukarimu na wewe utavuna ukarimu. Na ndio maana mwimba Zaburi ile Zaburi ya 13 mstari wa 6 anasema, naam, nitamwimbia Bwana kwa kuwa amenitendea kwa ukarimu. Kumbe na Mungu naye huwa anatenda kwa ukarimu. Kwa hiyo ukipanda ukarimu utavuna ukarimu. Sasa nataka tuangalie kipengele, kwa nini hatuoni matunda ya ukarimu? Tumepanda sana, tumepanda sana, lakini hatuoni matunda. Nakumbuka lengo la somo ni kwamba ukarimu uwe ni mfumo wa maisha yako ya kila siku. Yaani uwe mkarimu usichoke. Kwa hiyo sasa ukioshana huoni matunda huwa inakatisha tamaa. Nikikupa mfano huu, umeanza biashara ya kuuza kitu chochote. Leo umefungua biashara yako, hakuna mteja. Mwezi wa kwanza hakuna mteja, mwezi wa pili hakuna faida, mwezi wa tatu hakuna faida. Utaendelea na hiyo biashara? Utaiacha biashara. Kadhalika na ukarimu, unapoona huoni matunda unaweza ukakata tamaa ukaacha kufanya ukarimu. Lakini nataka tuangalie kwamba kutokana na hiki kipengele tufufue mioyo yetu ndani yetu, tufufue roho ya ukarimu. Na ili tuelewe kwa nini matunda hatutokei, nataka tuitazame ukarimu kama mbegu, na tutakapokuwa tunazungumzia sifa za mbegu tutajua kwa nini hatuzai matunda. Bwana Yesu asifiwe. Sifa ya kwanza ya mbegu, mbegu yoyote ile inaitwa mbegu, ikiwepo na ukarimu wenyewe, inayoitwa mbegu yoyote, iwe mbegu ya vitu vya rohoni, iwe mbegu ya vitu vya kawaida. Sifa ya kwanza au tabia ya kwanza ya mbegu, huchagua aina ya udongo na hali ya hewa. Tabia ya kwanza ya mbegu yoyote huchagua aina ya udongo na hali ya hewa. Si kila mbegu utapanda eneo lolote, na ukilazimisha utavuna, lakini hautavuna kwa kiwango kilichotakiwa. Si mnamkumbuka mfano wa Yesu aliyosema, mpanzi aliondoka akapanda, alikuwa na mbegu za aina moja. Sasa Yesu hajatuambia ni mbegu ya kitu gani, japo amesema kule kwenye tafsiri ni neno, lakini inavyoonekana zile mbegu za yule mpanzi zilikuwa ni za aina moja. Tuchukulie ni mahindi, aliochukua mahindi yanayofanana, mengine akapanda kwenye mwamba, mwingine akapanda kwenye Mengine akapanda njiani, na nyingine akapanda kwenye udongo mzuri. Zilikuwa ni mbegu za aina moja. Kilichotofautisha ni nini? Aina ya eneo alilopanda. Kwa hiyo kila mbegu inategemea aina, inachagua aina ya udongo na aina ya hali ya hewa. Ngoja nikupe mfano. Umewahi kufikiria kwa nini wanaolima mpunga walimi miogo? Wanaolima mpunga walimi miogo. Sio kwamba ni wavivu, sio kwamba hawapendi kula muhogo. Wao wanalima kwenye maji. Kachukue mbegu ya muhogo, weka ndani ya kijaruba cha mpunga. Huku juu utachanua, utakuwa kijani sana. Subiri ukachimbe, ukuti muhogo. Chukua mpunga, kapande kwenye shamba la muhogo. Muhogo unataka ukame. Huku juu utaonekana umechipuka, umechipuka, baada ya muda hakutakuwa na punje mle ndani. Kilichotofautisha ni nini? Kinachotofautisha ni udongo. Sifa ya mpunga na sifa ya muhogo, kila moja inachagua aina ya udongo, inachagua aina ya hali ya hewa. Okay, ngoja nikupe mfano. Tuache miogo na nani, maharage. Chukua maharage alafu panda sehemu yenye joto. Kwa nini umejiuliza kwa nini watu wa pwani ya Dar es Salaam, watu wa mkoa wa pwani wenyewe hawapandi maharage? Sio kwamba ni wavivu, joto. Maharage anataka baridi, anataka na kimvua kidogo kidogo, wanataka kwenye mteremko. Kwa hiyo mbegu ndio inayochagua, sio mkulima ndio anayechagua hali ya hewa. Kwa hiyo kama unataka kulima mpunga, lazima utoke sehemu isiyofaa ya ukame, ukatafute sehemu yenye maji. Kwa hiyo mbegu ndio inayomwendesha mkulima, sio mkulima anayeiendesha mbegu. Kwa hiyo kadhalika, kwa sababu ukarimu na wenyewe ni mbegu, na yenyewe huwa inachagua wapi ipandwe. Ukarimu haupandwi popote. Na nikisema ukarimu haupandwi popote, kwa sababu nini? Watu wengi wamefanya ukarimu hawaoni matunda. Swala si kuona matunda kwa nini? Mahali ulipopanda mbegu, mbegu imegoma, sio mahali pake. Wewe sio unayechagua uipande wapi mbegu, mbegu ndio inakulazimisha wewe upande wapi. Yesu alisema kwenye kile kitabu cha Luka, ngoja tusome Luka Mtakatifu sura ya 12 mstari wa 13 na 14. Kumbuka tunasema ukarimu ni mbegu kwa tafsiri ya Biblia tulizoenda nazo. Luka Mtakatifu sura ya 14, nitaanza mstari wa 13 na ule mstari wa mpaka 14. Anasema basi ufanyapo karamu, ngoja nianzie 12. Akawaambia, na yule aliyewaalika afanyapo chakula cha mchana au cha jioni, usiwaite rafiki zako. Wasi tunafanyaga sherehe jamani, na chakula cha jioni. Okay, tuache chakula cha jioni, sisi Waswahili sio sana. Nina Krismasi, nina Pasaka. Sasa ngoja kwenye hiyo Pasaka tunaoandaa chakula. Anarudia mstari wa 12, akawaambia na yule aliyemwalika, ufanyapo chakula cha mchana au cha jioni, usiwaite rafiki zako wala ndugu zako wala jamaa zako wala jirani zako wenye mali. Wenye nini? Wenye mali. Swala sio tu ndugu, wenye mali. Kwa mbegu hii ya ukarimu inachagua yupi? Asiye na mali. Ehe, anaendelea. Samahani. Anaendelea anasema hivi, wala ndugu zako wala jamaa zako wala jirani zako wenye mali, wao wasije wakakualika nawe ukapata malipo. Mstari wa 13, bali ufanyapo karamu waite maskini, vilema, viwete, vipofu, nawe utakuwa heri, kwa kuwa hao hawana cha kukulipa, kwa maana utalipwa katika ufufuo wa wenye haki. Ukarimu ni mbegu. Umefanya sherehe yako, unataka kukarimu. Kosa tunalolifanya wale tunaowaalika, unawaalika ili wakulipe. Ngoja nitoe maisha tunaoishi nayo hivi. Kwa nini hatuachi kutoa michango ya kitchen party, send off, harusi? Huwa tunasema yakinikuta na mimi je? Kwa lazima nifanye nini? Hata kama una hela, harusi ya rafiki yako ikifika, ya mtoto wa rafiki yako au ya rafiki yako, utakopa tu hela. Nina wangapi wamekopa hela kumpa mhitaji? Tunatoa kwa yule mwenye sherehe kwa sababu ni wakarimu, ili ikifika siku na sisi watukirimu.
Wakorintho wa pili, kwa hiyo tutabaki pale pale. Wakorintho wa pili sura ya 9 mstari wa 9 niunganishi. Mstari wa 9 anasema kama ilivyoandikwa, ametapanya amewapa maskini, haki yake yakaa milele. Ametapanya, nilitaka lile neno ametapanya. Kutapanya maana yake ni kutawanya vitu bila kutegemea kwamba vinaweza vikarudi katika hali yake. Yaani ni kama umevisambaza, na unapovisambaza hakuna tegemeo au hakuna matumaini kwamba vitarudi. Ametapanya. Kwani mjaisikia mtu anasema yule bwana toka amepata kazi anatapanya tu mali? Maana yake tunachosema ni kwamba hatumii vizuri pesa zake bila malengo na hazitakuja kurudi. Ndio Biblia iliyotumia kwenye Wakorintho kwamba ametapanya, amewapa maskini. Kwa wewe unaona ametapanya, lakini kwa mbingu haioni kutapanya. Maana yake anaposema ametapanya, hana matarajio ya kurejeshewa na wale maskini. Unapoandaa sherehe, unapowapa maskini, nimetoa tu mfano wa sherehe, maana yake hutarajii kulipwa. Unajua, wakati naendelea hili, Roho Mtakatifu akanikumbusha mbali. Wakati niko chuo, tulikuwa na kikundi chetu. Ule mwezi wa 10 ndio tulikuwa tunaanza mwaka, na tulikuwa tunapewa hela sio kubwa, acha wakati sasa hivi mikopo imeanza. Sasa ile hela tukipewa, tulikuwa na kile kikundi, ikitoka tu ile hela kila mtu anaahidi, na sio naahidi tu, unatoa kabisa ile hela, kwa sababu ni mwezi wa 10, tunatoa kwa ajili ya Disemba. Disemba ikifika siku ya Christmas, tulikuwa wanafunzi wengi, wadada wote tulikuwa tunakodisha ukumbi, tulikuwa tunakodisha ukumbi wa Don Bosco. Wadada wote tunaamka asubuhi kwenda kupika. Tulikuwa tunanunua magunia mchele, maharage, nyama tutakayoweza kiwango hicho kutokana na hela tuliokusanya kipindi hicho. Alafu wa baba kwa bajeti hiyo hiyo, vijana wote wavulana asubuhi ile, wadada tunakuwa tunapika, alafu wakaka asubuhi ile ile wanadamka kuzunguka, walikuwa wanakabidhiana, wengine njia Gongo la Mboto, wengine Mbagala, wengine Posta, wengine wapi. Wanaanza kukusanya omba omba yoyote atakayemkuta barabarani, wanaweka kwenye kituo. Ikifika muda wa saa 6:30 wanaanza kuwaleta pale sasa eneo la ukumbi, na wakiwaleta pale wanajaa ukumbi wote, na sisi tunakuwa tumepika, tumetengeneza buffet ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, tulikuwa tunanunua sahani za kutupa. Tutaanza kuwalisha kuanzia saa 7:30. Tunajua saa 7:30 gari la mwisho limeshafika kuwaleta. Kwa wakati wote watakula, watafanya nini, tutawalisha, watakula. Na huku wakati wanakula, kipindi hicho kuna vile vifungashio vya plastiki, tunapaki vyakula vingine kwenye ule mifuko ya plastiki. Wakimaliza tu kula, tutacheza pambio, tutaanza kucheza nao, tutaimba. Ikifika saa 10 kila mtu na tunapita meza kwa meza, tunampa mfuko. Haijalishi mama umekuja na katoto kadogo, katoto katapata, mama utapata. Kwa ile mifuko tutagawa vyakula na mboga zake, kama ni wali mfuko mwingine mboga, kwa kila mtu tutampa. Alafu ikifika saa 11 hivi saa 10:30 wanaanza kurudishwa, wanaanza kurudishwa, wanarudishwa kila tulikokukuta. Kwa yule mwenye msafara Gongo la Mboto anabeba watu wake, twendeni tuwarudishe. Kwa atakayesema shusha hapa, atashusha mpaka mwisho alipo wakusanyia. Najua watu walitucheka kipindi kile, na mimi niliona kama tunafanya kitu kisichoeleweka, kwamba mnawalisha, si mngewapa kitu cha kufanya kingine? Lakini ndio ilikuwa ndio uwezo wetu kwa kipindi kile, kuwalisha tu. Baadaye nilipokuja kusoma mstari, kumbe hata kuandaa chakula ni sehemu ya ukarimu. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa nikaanza kutafakari, mpaka nilipofika kutafakari, kuna mahali nilipita nakutana na upungufu wa vitu katika maisha yangu. Nikaanza kujiuliza, mbona chuo nilikuwa na pesa kidogo, lakini sikuwa napungukiwa. Sasa hivi nina kazi, ninapungukiwa. Ni rahisi kusema matumizi yamekuwa mengi, lakini sio kweli. Kule nilikuwa napanda, hapa katikati niliacha kupanda, ndio maana kuna upungufu. Na si kwamba tulikuwa shuleni tuna mahela mengi, hapana. Wenzetu ikifika mwezi wa kwanza hawana hela, sisi tunazo hela. Tukijiangalia zimetoka wapi? Katika lile lifungu tumekata na walitucheka, lakini sisi tunafika mpaka hela nyingine inapoingia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nakwambia hivyo? Mbegu haipandwi popote, lazima ipandwe kwenye udongo husika. Maana yake ukarimu haupandwi popote. Sina maana mwache kuchangiana kwenye sherehe, sina maana mwache kualikana kama ndugu, lakini kumbuka, tenga hata angalau siku moja ya kuandaa chakula au ya kufanya kitu kwa ajili ya watu wengine ambao hawatakulipa kwa namna yoyote ile. Bwana Yesu asifiwe. Tabia ya pili ya mbegu, ili yote lazima ipasuke. Tabia ya pili ya mbegu, ili yote lazima ipasuke au ife.
Yohana Mtakatifu sura ya 12 mstari wa 24. 12:24. Amin, amin nawaambia, chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa, hukaa hali hiyo hiyo peke yake, bali ikifa hutoa mazao mengi. Tumesema ukarimu ni mbegu, kwa lazima na yenyewe ife. Ikikaa hivyo hivyo haiwezi kuzaa kitu chochote. Kwa hiyo ukitaka mwenyewe kachimbe shimo uweke mbegu ya harage, baada ya siku mbili ukienda kufungua linakuwa limeshapasuka katikati. Au mbegu zingine kama muhindi haupasuki, lakini unakuta kumeanza kubadilika rangi, kunakuwa na rangi isiyovutia, maana yake inaonyesha kwamba hiyo mbegu imekufa. Lakini ukapanda ukakuta harage lako liko vile vile, ukienda kwa wataalamu wa kilimo wanakuambia mbegu ni mbovu, ni kama wanaongea kinyume na vile ulivyotarajia wewe. Kwa hiyo ili mbegu ikue lazima ife. Kwa hiyo ili ukarimu utokee lazima kuna kitu lazima ndani yako kife. Lazima kife, maana yake lazima upate maumivu. Hakuna maumivu kama hakuna ukarimu kama hakuna maumivu. Maana yake mbegu inapopasuka kuna maumivu ndani yake. Kwa hiyo wewe ndio mwenye uliyejaa ukarimu. Maana yake ili uvune lazima uko ndani yako kitu fulani kitokee. Na kumbuka tunaangalia kwa nini wengi wanafanya ukarimu lakini hawaoni matunda. Shida inayokuja kwa watu, wanatoa vitu ambavyo si mbegu. Wanatoa kitu ambacho si mbegu. Nikisema hivyo, Luka 11 mstari wa 41 mpaka 42. Usipoteze mwelekeo. Lengo la somo ni kukufanya uishi maisha ya ukarimu siku zote, na Yesu na Mungu kuongeza ufahamu kwamba Mungu anaweza akatumia ukarimu kubadilisha maisha yako. Luka 11 mstari wa 41 mpaka wa 42. Luka 11 mstari wa 41 na 42. Wa 41 anasema hivi, lakini toeni sadaka vile vya ndani, na tazama vyote huwa safi. Sijui Biblia yako imeandikwa kama mimi, vile vya ndani na vyote huwa safi. Mstari wa 42. Lakini ole wenu Mafarisayo, kwa kuwa mwatoa zaka za mnanaa na mchicha na kila mboga, huku mwaacha mambo ya adili. Naomba tuishie hapo hapo. Wanatoa matembele, na sisi hatuna, tuseme matembele. Wanatoa matembele, wanatoa mchicha, wanatoa vile vitu ambavyo hata haviumi. Haviumi. Hebu nikuja niulize. Hujala nyama miezi mitatu. Miezi mitatu hujala nyama, nyama ya aina yote. Alafu ndio umepata kahela umenunua nusu kilo. Alafu mgeni hodi. Alafu ndio ushatenga mezani. Alafu na watoto, familia yako ina watu kama watano hivi. Alafu na nusu kilo. Alafu mgeni naye akifika mbele na njaa kama nini. Ile anaposema na njaa kashanawa akafungua hotpot. Sio kuna wageni wa aina hiyo. Hivi tuseme tu kweli rohoni kwako kunakuwaje? Kuna kama maumivu kanaingia. Sasa hawa ndio Mafarisayo. Walikuwa wanatoa ndio, lakini wanatoa matembele, mchicha, na yaani vitu ambavyo haviwaumizi ndani yao. Maana yake hii mbegu lazima ili kupate kama maumivu, mbegu huwa inapasuka, inaumia, ndio maana inaota. Maana yake kama hakuna kama maumivu, sahau ukarimu. Hiyo mbegu haijapasuka. Hiyo mbegu haijaota. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, mnisamehe mwalimu, popote anapopita anajifunza. Huwa nikipita kwingine nakwambia, jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima kile kimbegu ili kipasuke, lazima kibutu kitu ndio ukarimu kiguse roho yako. Ndio Yesu anachosema, kinachogusa ndani yako wewe mwenyewe, yaani unagusa mpaka mwenyewe uko ndani unatingishika. Juzi juzi tu nilikuwa nauguza mlezi wangu. Sasa ilipofika siku ya Ijumaa alikuwa amelazwa Muhimbili. Na ikafika saa 6. Niliyetarajia alete chakula saa 6 mpaka saa 6 na nusu hakuleta. Muda wa kuona watu kuingia kuona wagonjwa unakaribia kuisha. Nikasema ngoja nikutafutie chakula kantini. Ninapoelekea tu kantini pale, kwenye pochi nimechange hela yote, nilikuwa na 3,500. Naelekea tu pale kantini, ni juzi swala la jana mwezi huu wa pili. Naelekea kantini, kuna kaka, ni kaka tu mtanashati afu kavaa, akaniambia mama, amekaa pale nje, kulikuwa na kama kinini pale, kuna kama kidude cha maji machafu, kifuniko cha sinki la maji machafu. Akaambia mama, akanisalimia vizuri, za leo mamangu? Nikamwambia nzuri. Nilienda kama hatua tatu nikarudi. Akaambia mama, naomba msaada. Nikamwambia msaada gani? Kamba mimi nimelazwa hapa, sina ndugu. Kwa ikifika muda huu sina mtu anayeniona wodini. Kwa hiyo natoka, yoyote atakayenipa chakula ana POP kwenye mguu. Chochote atakayenipa hela naenda kantini na kula narudi wodini. Ndani yangu nikaambiwa kabisa mpe. Mdomoni nikasema naenda kumtafutia mgonjwa wangu chakula. Na nikamwambia nina 3,500 tu. Naenda kumtafutia mgonjwa wangu chakula. Akaniambia mama, naomba mama. Akarudia mara ya tatu. Nikasema hivi, nabishana na sauti ya ndani. Nikaichukua wallet yangu tena nikaifunua, kaona ninapoweka hela. Nikazitoa zile 3,000 na 500 nikampa. Nilivyompa akaniambia ubarikiwe sana. Kumbuka hawatumiagi neno ubarikiwe. Ubarikiwe sana. Yaani mama ubarikiwe. Nikamwacha. Mlango wa kantini uko hivi, ikabidi nielekee hivi. Sasa naenda kantini kufanya nini? Wallet ilikuwa na 3,500, nimetoa yote. Na ndio nitaka nimletee, maana alichoniagiza ilikuwa inatosha ile hela. Nikatoka kuelekea upande mwingine. Sasa nikasema Yesu, nina jambo moja mbele yako. Nimefurahi kwa sababu nimekulisha. Angalau na mimi leo nimefanya nini? Nimekulisha. Alafu nikamwambia nimekulisha kwa sababu kameuma hako kahela Yesu. Najua nimekulisha. Nikasimama kwenye lugha kwamba kameniuma kwa sababu ndo kalikuwa kama mlezi wangu. Alafu nikatoka sasa nazunguka. Yule mlezi hapo na dakika 45 naelekea 50. Anasubiri chakula, anajua mwanae atapeleka chakula. Yule ambaye alikuwa anatakiwa kuleta nikimuuliza ndio kwanza hana hata dalili ya kutoka nyumbani kwake. Nikasimama natembea taratibu. Namwambia tu Yesu asante. Yesu asante nimekulisha. Yesu asante, nasubiria muda ufike, alafu nitarudi kwa mlezi wangu. Alafu nikirudi sentensi itakao kuja ndio hiyo utakaomwambia. Nikajifariji hiyo sentensi itakao kuja ndio hiyo utakaomwambia. Nasogea hivi kulikuwa na kibanda cha wakala. Nikapigiwa simu na mtu. Sasa siku nzuri, uko wapi? Nikamwambia niko Muhimbili. Vipi? Nikamwambia nauguza mlezi wangu. Ha, anafahamu. Yule hapo hapo na kutumia angalau 10,000 mnunulie chakula cha mchana. Ndani ya dakika ngapi? Yani nusu saa, yani dakika 45, dakika ya 50 za majeruhi zinakaribia. Na kutumia. Nikamwambia asante sana. Nikamwambia sawa, niko kwenye nami nikamwambia niko kwenye kibanda cha wakala. Akaambia natuma sasa hivi. Na akatuma saa hiyo hiyo. Nikamwambia wakala kwenye 10,000 na nitoe ngapi ili akanielekeza nikatoa. Nikarudi kantini. Yule mlezi nikamwambia si nilikuaga muda ulikuwa umeshapita. Nikamwambia si nilikuaga naenda kuchukua chakula ndio narudi. Akaambia ingia tu, nikaingia. Hakuna aliyejua mpaka leo ninasema. Kwa nini nasema cha ndani? Cha ndani kinachouma. Na kinachouma kinalipa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mbegu, ili iwe mbegu lazima ipasuke, lazima kuwe na maumivu. Sasa utajilaumu kwamba mimi sivuni, mimi sivuni toka nimefanya ukarimu. Ndugu yangu, ulipanda sio mbegu. Mnazijua karanga eh? Huwa karanga zikikaa muda fulani zinasinyaa, zinaanza kutengeneza mistari midogo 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 midogo, ina maana inasinyaa. Ilikuwa nene alafu inasinyaa. Ikishasinyaa ile ukipanda hata umwagilie maji, hata uweke busta, hata uweke mbolea, haioti. Maana yake imesinyaa. Maana yake ulipanda, lakini ulipanda mbegu iliyosinyaa. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Sifa nyingine ya mbegu, mbegu inaamua au inapanga muda wa mavuno. Mbegu huwa inaamua au inapanga muda wa mavuno. Unajua kuna mbegu za muda mfupi na za muda mrefu. Hakuna mkulima anayepanga kwamba hii mbegu yangu nivune siku fulani. Ingekuwa hivyo, kungekuwa hakuna njaa maeneo fulani. Mtu anapanda anataka ndani ya wiki moja yote. Sawa, sasa hivi kuna teknolojia iliyoingia, wanataka kufupisha muda wa mbegu. Nyie ni mashahidi ambao mmekaa vijijini. Kuna maparachichi utakuta yalipandwa na babu na babu na babu mpaka mjukuu anakula mpaka leo. Na lile parachichi au ni embe, na mingine hata haikupandwa, iliotwaga tu, kuna mtu alikula akatupa tu, likaota likaendelea. Lakini siku hizi imeingia parachichi za miaka 3, embe za miaka 3. Nini? Wataalamu wamefupisha muda, wanataka mavuno haraka haraka. Nyie ni mashahidi, baada ya kufupisha muda nini kimetokea? Lazima upige sana dawa, lazima uweke mbolea sana. Na lile peke lake ukilipanda halitazaa matunda kama ulivyo embe lenyewe husika. Maana yake sifa ya mbegu imepotea. Sasa mimi nazungumzia ile mbegu ya asili ambayo inapaka iende muda uliokusudiwa. Hiyo ndio unayozungumzia. Kwa hiyo kila mbegu ina muda wake. Kuna mbegu zingine za muda mrefu, kuna mbegu zingine za muda mfupi. Sasa usijaribu kupanda mbegu ya muda mrefu alafu unataka kulazimisha uvune kwa muda mfupi. Na hii shida ndio iliyoko kwenye ukarimu. Mtu anataka apande ukarimu leo avune kesho. Sasa asipovuna kesho anakata tamaa. Asipovuna kesho anaona Mungu amemwacha. Ngoja tusome Zaburi ya 112. Zaburi ya 112 mstari wa kwanza na wa pili mpaka wa 9, ila mimi naomba nisome kinyume. Nitasoma mstari wa 9 afu nitarudi wa kwanza na wa pili. Zaburi ya 112 nitasoma kinyume. Ni mstari wa kwanza, wewe andika mstari wa kwanza mpaka wa pili, afu tutaruka tutaenda 9. Ila mimi naomba nisome wa 9 afu nitarudi wa kwanza na wa pili. Wa 9 anasema hivi: ametoa kwa ukarimu na kuwapa maskini, haki yake yakaa milele, pembe yake itatukuzwa kwa utukufu. Ametoa kwa ukarimu na kuwapa maskini, haki yake yakaa milele. Umeona neno milele pale? Haki yake haina kipimo, maana yake ipo tu, ipo tu. Sasa tuende mstari wa kwanza. Haleluya! Heri mtu yule amchaye Bwana, apendezwaye sana na maagizo yake. Wazawa wake watakuwa hodari duniani, kizazi cha wenye adili kitabarikiwa. Wazawa wake. Huyu mtu kapanda mbegu kwa maskini. Alipopanda mbegu kwa maskini, matunda, mavuno yamekuja kwa wazawa wake. Mavuno yamekuja kutokea kwa kizazi kingine, na sio kwa kizazi tu, yanakaa milele. Ni mfano wa huo parachichi na mwembe niliokuambia. Kwa hiyo ukarimu kama mbegu, tukimwangalia baba yetu Ibrahim, huwa natafakari hivi, siku ile wale wageni waliokuwa wanaenda Sodoma na Gomora, Ibrahim asingewapokea, ina maana ujumbe wa kumzaa Isaka usingekuwepo. Aliwapokea, akawashurutisha, akamuita na mke wake, andaa chakula haraka haraka. Baada wakati chakula kinaandaliwa, ndipo baraka zikaendelea kutamkwa kwake. Najaribu kufikiria, asingewapokea wageni, asingefanya ule ukarimu wa chakula, maana yake baraka asingetamkiwa. Sawa, Mungu alimwahidi, lakini ina maana angezidi kuchelewesha ile baraka yake ya Isaka. Lakini tazama, yeye mpaka anakufa Ibrahim amemwona Isaka tu, hao wazao wake kama mchanga hakuwaona. Waliofaidi baraka za Ibrahim ni uzao wake, ni sisi tunaofaidi saa hizi, lakini yeye kafa akamwona tu Isaka basi. Nini? Ilikuwa ni mbegu ya muda mrefu. Kwa hiyo shida inayokuja kwa watu sasa hivi, tukipanda leo unataka uvune kesho. Sikiliza mpendwa, mavuno huamui wewe, mavuno inayoamua ni mbegu. Kwa hata ukarimu huamui wewe, anayeamua ni Mungu mwenyewe, kwamba hii aliyopanda ni ya muda mrefu, hii aliyopanda ni ya muda mfupi. Nakumbuka ushuhuda, si kama niliwapa hapa ushuhuda. Kabla sijawapa ushuhuda, shida ni watu wengi wamefanya ukarimu kama vikoba au SACCOS. Unajua sifa ya SACCOS na vikoba? Unakopa kama ulivyoweka. Kwa hiyo Ukarimu tunafanya vikoba, ninaweka ili nipate, ninaweka hivi nipate. Mungu hayuko hivyo, yeye anaamua tofauti. Wewe panda tu, yeye ndo anatenganisha hii ya muda mrefu, hii ya muda mfupi. Nakumbuka nilikutana na ushuhuda huu kanisa moja, mama, mahubiri yamepita, yalivyopita yale mahubiri, neno likagusa moyo ule mama, akaona anachelewa, niende mpaka nyumbani. Akavua viatu alivyokuwa navyo, akamfuata mmojawapo ya pale kanisani, ni muhitaji yeye, kila akija kanisani nasikia alikuwa anakuja na baraka. Kwa akachukua vile viatu vyake, na Mungu mwema, saizi ya miguu ilikuwa sawa, akampa viatu, afa akaondoka kwa amani, akijua nimefanya kwa ukarimu, nimepanda kwa ukarimu, nitavuna kwa ukarimu. Mwezi wa kwanza hajapata kiatu, mwezi wa pili hajapata kiatu, mwezi wa tatu hajapata kiatu. Akamfuata akamwambia, mchungaji, hapana, nirudishie viatu vyangu, bado vipya, nirudishie. Akamnyang'anya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nasema huo mfano? Panda, anayeamua wakati wa mavuno ni Mungu mwenyewe. Wewe kazi yako panda tu mbegu ya ukarimu, panda tu, endelea tu kupanda, panda. Yeye ndio anayeamua kwamba sasa hii ni ya muda mfupi. Unajua ninachosema hili ni Biblia kabisa imesema. Tusome ile Marko, tusome Marko, tusome Marko. Biblia imesema kabisa, sio wewe unayeamua kwamba mbegu iweje. Yesu aliwapa kabisa Marko 4 mstari wa 26. Kwa nini nakwambia yote hii? Kiu yangu ni kuinua tena moyo uliochoka na uliokata tamaa kufanya ukarimu. Sikiliza, rudi tena, endelea kupanda. Inawezekana ulipanda ukarimu, hizo mbegu bado Mungu anazijua na anazikumbuka, zitaota tu na zinaendelea kuota, muda wake wa kuvuna umekaribia. Tusome Marko 4 mstari wa 26 mpaka 29. Anasema, akasema ufalme wa Mungu mfano wake ni kama mtu aliyemwaga mbegu juu ya nchi, akawa akilala na kuondoka usiku na mchana, nayo mbegu ikamea na kukua, asivyojua yeye, asivyojua yeye. Maana nchi huzaa yenyewe, kwanza jani, tena suke, kisha ngano pevu katika suke. Hata matunda yakiiva, mara atapeleka mundu, kwa kuwa mavuno yamefika. Fikiria kama ngano ikiwekwa ardhini, yule mkulima hajui inapasuka saa ngapi, inaota saa ngapi, mpaka yeye anasubiri siku ya mavuno. Kadhalika na ukarimu wako wewe, panda, Mungu ndo atakayeamua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema usichoke kutenda mema, usihesabu. Ukihesabu kwamba jana nilipanda, juzi nilipanda, na siku hizi naomba izidi, wewe si nilikufanyia hiki, ukishafika mahali pa kuhesabu umechoka. Ukishafika mahali pa kuhesabu, nilikufanyia, nilikufanyia, nilikutendea, nilimfanyia na yule, wala hata wanioni, wala hata nishukuru. Ukishafika mahali hapo umechoka, rudi kwa Yesu akurudishie nguvu tena za kuendelea kupanda. Bwana Yesu asifiwe. Yesu aliambia nini? Mtu yoyote atakayelima akatazama nyuma hafai. Kwa hiyo ukishaanza kutazama nyuma hufai. Maana yake rudi kwa Yesu. Yesu, nilipanda, wewe ndo unajua itavunwa saa ngapi, utanikumbusha tu wakati wa kuleta kapu kuvuna. Mimi naendelea kupanda kingine mbele. Sifa nyingine ya mbegu, kama sikosei, tunaingia sifa ya tatu? Tunaingia sifa ya nne. Okay, ya nne. Kiwango cha mbegu huamua kiwango cha mavuno. Kiwango cha mbegu huamua kiwango cha mavuno. Sifa ya mbegu, kiwango cha mbegu huamua kiwango cha mavuno. Kama umefuata masharti yote ya mbegu, umepanda kwenye udongo mzuri, umepanda kwenye hali ya hewa nzuri, lakini kitafuata kitu kingine, ulipanda kiwango gani? Ndio ile Wakorintho tuliyosoma 9:6, apandaye haba atavuna haba. Kwa hiyo huwezi ukasema unapanda mahindi kwenye kiganja chako unataka kuvuna gunia 50, haiwezekani. Kwa hiyo kama unataka uvune sana, panda sana, na ndicho ambacho anachosema Mhubiri sura ya 11, kitabu cha Mhubiri sura ya 11 mstari wa 6. Mhubiri sura ya 11 mstari wa 6 ameeleza vizuri sana kwamba kama unataka mavuno mengi, jitahidi kupanda, usiwe mvivu wa kupanda. 11 mstari wa 6 anasema hivi: Asubuhi panda mbegu zako, wala jioni usiulegeze mkono wako, kwa maana wewe hujui ni zipi zitakazofanikiwa, kama ni hii au hii, kama zote zitafaa sawa sawa. Maana yake anachosisitiza mhubiri, usichoke, asubuhi panda, jioni panda. Kwani anasema asubuhi na jioni? Maana yake kiwango cha asubuhi kisikufanye jioni usipande. Kama asubuhi ulienda na kilo 1 ya mahindi kupanda, panda asubuhi. Jioni jua limeshazama, chukua tena kilo 1 nyingine, panda. Maana yake anachosisitiza, panda na kupanda na kupanda na kupanda. Sasa kwa mbegu za duniani ni kama anasema kubahatisha, lakini kwa Mungu hakuna kubahatisha. Anachomaanisha ni kwamba kama umepanda asubuhi, yamkini Mungu akaziona za asubuhi mavuno yake ni ya muda mrefu. Wewe ukapanda za jioni, yamkini za jioni mavuno yake ni ya muda mfupi. Wewe usije ukaridhika na kupanda jio asubuhi tu ukatulia, kumbe umepanda za muda mrefu. Nenda na jioni tena kapande zikusaidie za muda mfupi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huwa nazunguka sana. Kuna wakulima wa maeneo ya Kibiti. Nilifika eneo fulani linaitwa Pugu. Kilimo chao kilinishangaza kwa sababu ni tofauti na kijijini kwetu. Wao wanaweza kaa na kaeneo sawa ili kanisa tu, lakini humo ndani wamepanda mahindi, kunde na muhogo, yote kwa wakati mmoja. Baadaye nikamwambia hivi, nyie inakuwaje? Kwamba tunavuna tena na amani, tunavuna kabisa. Sasa katika kuwadodosa, kumbe wana mahesabu mazuri kwamba muhogo unavunwa baada ya miezi 6, mahindi yanavunwa baada ya miezi 3, alafu kunde sijui inavunwa baada ya miezi kadhaa. Kwa hiyo muda wote wako bize kuvuna, wako bize kuvuna. Ndicho mhubiri anachosema, wewe panda tu, panda tu, kama ni muhogo panda, kuna muda wake wa kuvuna. Kama ni mahindi panda, kama ni karanga panda, wewe panda tu, mradi mavuno yanatofautiana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kadhalika na ukarimu, usichoke. Si tunamkumbuka Dorcas? Unajua nilisoma siku ile Matendo 9 mstari wa 39. Kuna lugha ya ajabu sana. Alipokufa Dorcas, walipomwenda kumzika Petro, akasema wakampeleka Petro juu gorofani, wakampeleka juu gorofani wajane wote. Kuna neno pale wajane wote. Niliweka breki. Ina maana alikuwa sio mjane mmoja. Wajane wote wa mji ule. Sasa Biblia haijatuambia walikuwa wangapi. Na anaendelea kusema wakasimama karibu naye wakamuonesha zile kanzu na nguo alizowashonea wakati ule alipokuwa pamoja. Sasa tuchukulie ni kaeneo ketu hapa tu, haka ka Msisini hapa, haka tu wajane wote wa eneo la hivi. Kwa hesabu ya haraka haraka tutapata wangapi? Kweli si chini ya 50. Si chini ya 50 tutapata. Sasa tuchukulie ndio hao 50. Na maana alikuwa anashona nguo kwa wakati mmoja 50. Maana yake alikuwa akishona, anashona na kushona na kushona na kushona. Mavuno yamkini aliyapata akiwa bado yuko hai, lakini makubwa alikuja kuyapata baada ya yeye kufa. Maana yake panda mbegu, usijali leo umepanda ukasema inatosha, endelea na kuendelea na kuendelea. Hujui ni ipi itavunwa kwa wakati gani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sifa nyingine ya mbegu, hupandwa kwa machozi. Hupandwa kwa machozi. Zaburi ya 126 mstari wa 5 na wa 6. Zaburi ya 126 mstari wa 5 na wa 6. Asema wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Ingawa mtu anakwenda zake akilia, azichukuapo mbegu za kupanda, hakika atarudi kwa kelele za furaha aichukuapo miganda yake, yani miganda ya ngano hiyo. Unajua, sijui kwa ambao mjapita sehemu za kilimo, sisi angalau nilionja onja kidogo. Hakuna kipindi kibaya kama kipindi cha kupanda, iwe mbegu yoyote ile, kwa sababu ni kipindi ambacho unaandaa shamba, ni machungu, ukute shamba lina misitu. Haya, tuache misitu. Haya, umepata watu wa kulimia, hata kama ukiweka vibarua lazima utapelekwa kwenye vibarua. Na ni kipindi Maana yake hicho kitu kimepungua kwenye ghala za watu. Kwa ni machozi. Kwa mkulima mwingine pengine anaenda kupanda mahindi wakati watoto wake nyumbani hawana unga wa ugali. Ni machozi kwamba naitumbukiza hii mbegu kwenye udongo kabisa, inaenda kuharibika na kupasuka, wakati nyumbani mtoto hana hata hela, hana unga wa uji. Ni machozi. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo ilivyo. Ukisikia habari za ukarimu, maana yake anayetoa kwa ukarimu huwa anaambatana na machozi. Japokuwa Biblia inasema kwa hiari na kwa furaha, lakini kuna kama machozi fulani. Ninatoa mfano wa nyama. Ndio mgeni kaingia, ndio utamwambia karibu karibu, hatuacha hiyo. Si mnamkumbuka mama Msarepta na Elia? Ngano imebaki la kula na mtoto wake. Mimi siku moja nikaanza kumtafakari huyu mama. Wamama hivi tunajua siku ambapo bajeti imegoma kabisa. Tunajua bajeti imegoma. Alafu unapika chakula ambacho hukutaka kuwapikia watoto wako. Unapika huku machozi yanafanya nini? Lakini kilikuwa sio chakula cha watoto wangu. Walipasa wale chakula. Sasa najaribu kumfikiria mama Msarepta. Yamkini anasukuma ile ngano, anasukuma ile ngano, vimachozi vinamtoka. Kwamba yaani nampa mtu nisiyemjua. Tena ametoka mbali. Sio kwamba yuko karibu, kwamba siku na mimi njaa ikija na mwanangu tutakimbilia tukamwombe atupe na sisi chakula. Simjui anakotoka. Machozi yalikuwa yanamtoka. Maana yake nini? Alikuwa anapanda kwa Elia huku machozi yanamtoka. Na Elia hakusema mtoto njoo tule pamoja, alisema nikandie nile kwanza mimi nishibe. Sasa hatujui tumbo la Elia lilikuwa kama la waume zangu Wasukuma au vipi, kwamba akila ugali ni ule ugali wa nguvu. Sasa hatujui kama Elia naye tumbo lake lilikuwa kubwa, yamkini alikula akabakiza katoke kamoja. Anakula Elia, yule mama anamtazama Elia, kuna mtoto hapa, punguza punguza spidi, na Elia yupo tu, yupo tu. Najaribu kumfikiria. Wamama tunajua hicho kitu, unajua kabisa jikoni nimepakua chote, alafu mgeni naye ndo anazidi kupakua. Hapo anasifia chakula cha leo kitamu, ngoja niongeze kitamu, chakula cha leo kitamu. Huko mwenyewe unasema Mungu wangu, sijui nitawapa nini watoto wakitoka shule. Ubarikiwe sana. Unasema amen, lakini kikweli hujui utawapa nini watoto. Najaribu kumfikiria mama Msarepta. Mbegu yoyote inapandwa kwa machozi. Ukarimu unapandwa kwa machozi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nakumbuka, sijui kama niliwahi kuwapa huu ushuhuda. Namshukuru Roho Mtakatifu ananifundisha kwanza mimi kabla sijafundisha wenzangu, ili kama nikijikwaa mahali nijue wapi najikwaa na nanyanyukaje. Kuna kipindi nilikuwa naenda Muhimbili kumwona mke wa mwanakwaya mwenzake na mume wangu, alikuwa amelazwa wodi ya wazazi. Sasa wakati naenda kule kulikuwa pia na msiba wa wifi yangu binamu yake na mume wangu. Pale pale walikuwa naaga Muhimbili. Nikasema ngoja niunganishe, niage msiba wa ndugu yake na wifi, alafu nitaenda kumuona yule mgonjwa. Nikavaa nguo zangu vizuri, dela, nikasema hili litanifaa kwenda msibani pia kwenda kumuona mgonjwa. Natoka nikasikia ndani yangu, badilisha hiyo nguo. Badilisha hiyo nguo. Nikasema kwa sababu nimejifunza kumtii Roho Mtakatifu nisimuulize maswali, nitarudi nikabadilisha. Nikamwambia niambie nguo ya kuvaa, nikaoneshwa nguo. Ile nguo niliyovaa ilikuwa juu ya magoti. Sasa nikasema naenda msibani na nguo iliyo juu ya magoti, na mimi sikuwa na mpango wa kuvaa kitenge. Nilikuwa na mpango wa kuvaa tu nguo moja kwa moja. Afu hii nguo mbona siku zote nimeiweka, sina mpango wa kuivaa tena. Nasisitizwa vaa hiyo. Kwa sababu niliivaa ile nguo, ilibidi lazima nitafute na kitenge. Sasa wakati natafuta kitenge, nikatafuta kitenge kingine. Nikaambiwa chukua hicho. Hicho naambiwa chukua ni wax, ni kipisi kimoja na nilirithi kwa marehemu mama yangu. Na ndio nakipenda kuliko, sio kwamba nakipenda kwa sababu nimerithi kwa mama, kwa sababu ile wax ilikuwa ni tofauti na wax za siku hizi. Unajua siku hizi ukivaa wax kila mtu amevaa, lakini yenyewe ilikuwa ni tofauti. Ni zile wax za Holland. Kaloka nikakichukua nikavaa. Naondoka na fulani nikaweka na kamtandio. Tumemaliza msiba, nikaenda sasa wodini, muda wa saa 10 ukawa umefika. Nimefika pale wodini nikamwona yule niliyekuwa nataka, tukaomba, nikampa nilicho nacho. Nataka kutoka, kengele ishapigwa. Nimefika mpaka mlangoni kabisa, nimeshatoka. Naambiwa rudi. Kile kitanda kona pale, peleka hicho kitenge. Yaani ndo kitenge kangu kamtoko, kukiwa na sherehe na mimi wanawake wanajifunga vitenge na mimi ndio kile kitenge changu. Nikaambiwa rudi tena, sio kwamba nenda, rudi peleka kwa yule kona. Nikasita, nikaenda nikarudi. Nesi ananiambia, "Hey, muda umefika." Si unajua manesi wanapofukuza fukuza na Kwa kuna vitanda vitatu, alafu kuna vitanda vitatu mpaka kwa mgonjwa wangu. Lakini ukisimama kona unaona kona ile. Nikakumbuka toka nimeingia pale, yule mtu alikuwa amejifunika muda wote. Alikuwa amejifunika gubi gubi kama mtu aliyekufa, kama ni maiti hivi. Kuna kipindi wazo likanijia, hii ameshakufa nini? Lakini sikulifuatilia. Sasa niliporudi na hofu kwamba yule mtu amekufa, akili inanipeleka kwamba nikagusa tu, nikamwambia samahani mama. Nikasema mama kwa sababu ni wodi ya wazazi. Nikamwambia samahani mama. Akafungua kichwa. Nikavua kitenge. Nikamwambia naomba nikupe hiki kitenge. Kama hakikufai kapigie deki nyumbani kwako. Ukipigia tu deki mimi ni burudani yako. Akakichukua kile kitenge. Akafungua tena shuka lake mpaka hapa. Maana amenifungulia kichwa tu. Akafungua mpaka hapa. Kumbe yuko uchi. Baadaye natoka, nesi akaniita. Wewe mama njoo njoo njoo. Nikamwambia nimefanya kosa, nikaenda. Akaniambia yule ndugu yako? Nikamwambia sio ndugu yangu. Unamjua? Simjui. Sasa mbona umempa kitenge? Nikamwambia nimesikia tu nimpe, kama akimfai akapigie deki. Sio akimfai, hana nguo. Aliokotwa, uchungu umemshika akapoteza fahamu. Ameletwa hapa, nguo aliyoivaa ndio tumechana kumzungushia mtoto wake. Kwa hiyo inapofika muda wa kuona wagonjwa, anajifunika kwa sababu hana nguo. Akienda kunyonyesha mtoto wake anajifunika mashuka ya hospitali. Kwa hiyo leo umempa nguo na yeye ya kutokea. Iliniuma. Nikasema Mungu, kumbe ningejua ningevaa, ningebeba na vingine kwenye mkoba vitenge. Iliniuma. Bwana Yesu asifiwe. Wakanishangaa. Nikauliza sana chakula, kama chakula ashukuriwe Mungu, wenzio anampa chakula anakula, lakini nguo hana. Kwa nini nakwambia hicho kitu? Hakuna mbegu isiyopandwa kwa machozi. Kakitenge nilikuwa kapenda nikakapanda. Na nakwambia kila mbegu inayopandwa ina mavuno yake. Baada ya pale nilirudi nyumbani na huzuni, lakini nusu huzuni nusu furaha. Kuanzia pale nilipewa nguo mpaka nilitamani kusema basi. Mtu ananipigia tu simu. Kuna rafiki yangu, yani baada ya kama wiki mbili hivi. Umenenepa hujanenepa? Nikamwambia swali gumu. Ah, njoo kwanza, njoo njoo jaribishe. Akanipa suti mpya mbili, mpya hajavaa. Jaribisha kama zinakutosha. Nilikuwa nimezinunua nizivae, lakini nikakumbuka tunafanana mwili. Mbona siku zote hakukumbuka kama tunafanana mili? Akanipa. Sijakaa saa, mke wa kakaangu naye, wifi nataka nikuhonge. Nini wifi? Nina mzigo wangu utaupokea. Nguo mpya. Kama itoshi, zikawa zinamiminika tu. Mtu anafika nyumbani, mama alikuja mgeni wako akakuachia kitenge. Huyu vipya, sio vilivyovaliwa, vipya. Kakitenge haka unaenda kupanda kwa machozi, unavuna kwa kelele za furaha. Usijisikie vibaya kutoa chozi. Hiyo mbegu ikipasuka inakuletea vingi zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Muda wangu unaenda, tumalizie sifa ya mwisho, sifa ya sita kama sijakosea, inaamua akiba yako. Mbegu yoyote ile inayoamua akiba. Ile Wakorinto ile ile tulionayo. Wakorinto wa pili ule mstari wa Wakorinto wa pili 9:6 anasema apandaye haba huvuna haba. Anaposema apandaye haba, maana yake kama umepanda kidogo usitarajie kuweka akiba. Una familia ya watu sita, umepanda mahindi ambayo mavuno yake unapata ndoo kubwa zile za lita 20, unapata ndoo 6. Alafu unatarajia ukae na hayo mahindi mpaka msimu mwingine wa mahindi. Sahau akiba. Kilichopelekea ni nini? Ulichopanda kilikuwa kidogo, hakitoshelezi kuweka akiba. Hiyo ndio maana ya kwanza. Maana ya pili, mbegu yenyewe ndani yake imebeba akiba. Mbegu kama mbegu yenyewe ni akiba. Kama mbegu. Kwa unapoenda kuiweka kwenye udongo, huweki mbegu peke yake, unaweka na akiba kwenye udongo. Kwa nini nasema hivyo? Ngoja nikupe mfano. Tuliokaa kijijini tunajua, nakumbuka mama yetu tukishavuna mahindi, mnatoka shambani mnabebelea, kwamba mwageni hapa wanangu. Kazi yake tu ni kufungua hindi. Akiona hindi kubwa kama mkono huu, anaweka kando. Anaweka kando, anaweka kando yale makubwa makubwa, anaweka kando. Alafu akishaweka yale makubwa, anaambia akishaweka kwenye store sasa, hapa msiguse, hii ni mbegu. Ila huku guseni jinsi mnavyojisikia. Maana yake akiba zinatengwa kwanza kabla ya matumizi. Huwezi ukasema nimeweka akiba baada ya matumizi, hiyo sio akiba. Hayo ni mabaki. Akiba.
Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 18 na wa 19. Timotheo wa kwanza 6 mstari wa 18 na 19. 18 anasema hivi: waamuru watende mema, wawe matajiri katika kutenda mema, wawe wakarimu na wenye tayari kushiriki na wengine, huku wakijiwekea akiba iwe msingi mzuri kwa wakati ujao, ili wapate uzima kweli kweli. Sasa hii ni Biblia, maandiko matakatifu. Ngoja nikusomee Biblia habari njema. Anasema waamuru watende mema, wawe matajiri katika matendo mema, na wawe wakarimu na walio tayari kuwashirikisha wengine mali zao. Walio tayari kuwashirikisha wengine mali zao. Mstari wa 19, kwa namna hiyo watajiwekea hazina au akiba ambayo itakuwa kwao msingi imara kwa wakati ujao. Maanake unapowashirikisha wengine, wewe unapowashirikisha ni akiba hiyo, ni akiba hiyo. Sio wale watakao kuletea, mbingu itakuletea. Anasema toeni hazina ili toeni mali kwa maskini ili hazina yenu iwe wapi? Wapi? Mbinguni. Sio yule muhitaji unayempa atakaye kulipa. Mbingu ndio inatunza akiba. Bwana Yesu asifiwe. Na hii akiba, Timotheo anamwambia mwanae, Paulo anamwambia Timotheo aambie kanisa la kule kwamba sio akiba ya kuweka vitu store au benki. Hii ni kushirikisha wengine. Maana yake kama umevuna wape na wengine. Unapowapa wengine akiba mbinguni inakuwa kubwa. Na Yesu alisema akiba ya mbinguni wadudu hawaili. Akiba ya duniani inaweza ikabumbuliwa na bumbuu yoyote ile na mdudu yoyote, lakini ya mbinguni haiwezi kuliwa. Na kama akiba iko mbinguni, maana yake wewe unaucheka wakati ujao. Kwa nini nasema unaucheka wakati ujao? Tusome Mithali. Aliye na akiba muda wote anacheka wakati ujao. Aliye na akiba huwa anacheka. Kwa nini anacheka? Kwa sababu watu wanasema hey, sasa hivi maharage yamepanda bei. Yeye anacheka kwa sababu store yake na maharage. Mchele umepanda bei, yeye anacheka tu. Japo haoneshi, lakini ndani yake ana uhakika wa kuendelea mpaka mavuno atakapofika. Mithali 31 mstari wa 20 na 25 wanamzungumzia yule mwanamke hodari. Mstari wa 20 nasema, huwakunjulia maskini mikono yake, naam huwanyoshea wahitaji mikono yake. Mstari wa 25, nguvu na hadhi ndiyo mavazi yake, anaucheka wakati ujao. Huwezi kucheka wakati ujao wakati una akiba. Unaupata wapi ujasiri wa kucheka wakati ujao? Unapata wapi ujasiri? Aliye na ujasiri wa kucheka wakati ujao ni yule aliye na akiba. Maana yake nachotaka kukuambia nini? Mbegu kama mbegu yenyewe ni akiba. Kwa yenyewe ndio inaamua akiba yako. Kwa unapopanda ukarimu kwa wingi, unapanda akiba yako. Kwa wewe swala la wakati ujayo, wewe utabaki tu unaucheka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumeangalia tu mstari wa 6 wa Wakorinto wa pili sura ya 9. Tumeangalia tu mstari wa 6. Tumesema katika semina yetu kichwa tulicho nacho tutaangalia vipengele vitatu. Kichwa tunasema ukarimu kama njia mojawapo ya kubadilisha maisha yako. Tumeangalia tu mstari wa 6, apandaye haba atavuna haba, apandaye ukarimu atavuna ukarimu. Kesho Mungu akitujalia tutasogea mbele kuangalia mistari mingine, tutaingia mstari wa 8, tuangalie na wenyewe utafanyika fanyika vipi kubadilisha maisha yako. Bila shaka mpaka nilipofika kwa kuitazama ukarimu kama mbegu, umeona kwamba ina ukarimu una uwezo wa kukubadilishia maisha kabisa kabisa. Wenzio watakapokuwa analia kitu fulani, wewe unacheka ule wakati unaokuja. Kwa nini? Una ujasiri, kwa sababu una uhakika na akiba ulionayo. Kesho Mungu akitujalia, tutaangalia uhusiano kati ya neema na Mungu na ukarimu. Neema ya Mungu na ukarimu. Baba, ninasema asante kwa sababu ni mwaminifu. Asante kwa ajili ya siku yetu ya kwanza ya semina. Ninakushukuru kwa sababu umetukumbusha kitu ambacho tulikuwa tumekisahau, na wengine tulikuwa tumechoka kufanya, na wengine tulihesabu tukasema sasa yatosha, mbona nimefanya sana ukarimu lakini sioni matokeo. Tusamehe kwa kukata tamaa kwetu, tusamehe kwa kuchoka.
Wengine wamefika mahali wamekukasirikia Mungu, kama kwamba umewasahau. Kila walipotoa ni kama vile huoni kile walichokitoa. Mungu, ninaomba toba, naomba toba e Mfalme. Kuna wengine wamejeruhiwa, walipokuwa wakifanya ukarimu waliambiwa wana kiherehere. Kwa sababu ya ile lugha ya kiherehere wakaacha kuwa wakarimu. Nao ninaomba toba kwa ajili yao. Tusamee Mungu kwa kukata tamaa, tusamee Baba kwa kuchoka, tusamee Mfalme kwa mitazamo tuliyoweka mpaka tukaacha kufanya ukarimu, tukasahau ya kwamba tunaishi nyakati za mwisho ambapo uasi utaongezeka, na wewe unataka kuona watenda mema katikati ya uasi ulioongezeka, na sisi tumeacha kufanya ukarimu katikati ya uasi uliopo. Mungu, ninaomba utusamehe. Yesu, ninaomba utusamehe. Bwana, ninaomba utusamehe. Rejesha tena mioyo yetu, turudi katika kutenda yaliyo mema, turudi katika kupanda ukarimu, turudi katika kupanda pasipa kuchoka, pasipa kuzimia mioyo. Baba, tunatamani tufanye, tuguse moyo wako kama ulivyosema kwenye Mathayo, ukasema njooni kwangu niye mlionipa chakula, mlinitazama nilipokuwa mgonjwa, mlinitazama nilipokuwa gerezani. Tunatamani tukutazame Yesu, tunatamani tukuvishe nguo, tunatamani tukupe chakula, tunatamani Yesu, inua mioyo yetu iliyokata tamaa, inua mioyo yetu iliyochoka, inua mioyo yetu iliyovunjika, tutaki tena kufanya ukarimu. Inua sasa, wewe uliyetuahidi kwenye kitabu cha Ezekieli ya kwamba utatuondolea mioyo ya mawe na kutuwekea mioyo ya nyama. Tuwekee mioyo ya nyama sasa Baba, tusimame pale tulipoanguka, tuendelee tena na ukarimu ndani yetu, maana ukitazama kizazi cha sasa wakarimu wamebaki wachache sana, wanaofanya kwa ukarimu ni wachache sana, nasi tunatamani tuwe miongoni mwa wale wachache. Yesu tusaidie, Yesu tujalie. Asante kwa ajili ya upako huu wa Alfa. Tunaomba tena upako wako wa Emmanuel uende pamoja nasi, uturudishe tena siku ya kesho, tuendelee kwa ajili ya semina hii. Asante kwa sababu ni Mungu uliye mwema. Ninawabariki watoto wako walioacha muda wao kuja kusikia kile ulichokiweka mezani kwako, kuja kula kile ulichokiandaa. Baba, usiwapungukie. Hakuna aliyekaa mezani kwako akala akose afya. Kila aliyekula chakula chako atapata afya. Achilia afya ya rohoni, achilia afya kwenye akili zao, achilia afya kwenye nafsi zao, achilia afya kwenye miili yao, katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kushukuru, amen.